Kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, kama alivyosema Dr. Sule bin Saif siku ya jana ya kwamba kesho kutatoka zawadi hapa, yeye mwenyewe hupendelea kuiita ya kwamba zawadi hiyo ni aghla thamani, thamani yake ni ya juu, hailinganishwi wala kupimwa na kitu chochote. Na jana ameelezea ya kwamba zawadi hiyo kwa lugha ya Kiarabu inaitwa Zaitul Laban. Zaitul Laban maana yake ni mafuta ya maziwa ambayo yamekamuliwa kutoka katika Arjuna tree. Kwa wale ambao wana smartphone, Dr. jana alielekeza uingie Google uandike Arjuna tree, Google watauleta ule mti, lakini sio mti peke yake, bali wataleta na maelezo mti ule unafanya kazi gani. Kwa sababu wengi hatujaenda shule, nikiwemo na mimi pia, hatufahamu lugha ya Kiingereza. Lakini mimi napohitaji kufahamu maana ya mti wa Arjuna huwa ninaandika kwa lugha ya Kiarabu na maelezo huwa yanakuja kwa lugha ya Kiarabu. Ndugu zangu, mti huu ndio mti ambao umetuzalishia Zaitul Labani, mafuta ya maziwa. Na tunapoyazungumza mafuta ya maziwa ambayo yamekamuliwa kutoka kwenye Arjuna tree, tunazungumza kitu ambacho ni mudhadatu lilhayawi. Wangapi wanafahamu mudhadatu lilhayawi? Wanyoshe mkono. Hakuna hata mmoja anayejua mudhadatu lilhayawi. Mudhadatu lilhayawi, tunapokuja katika tiba za kibaiolojia, ni zile dawa ambazo zimepewa sifa ya antibiotic, zinatibu maradhi mengi, pengine yale unayoyajua na yale usiyoyajua. Sasa mafuta yetu ya maziwa ni mudhadatu lilhayawi, yanakwenda kutatua shida nyingi munazozijua na zile msizozijua. Katika Uislamu hakuna jambo linaloshindikana. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuwekea misingi sahihi. Tazameni Mtume alipoizungumza habatu saudaa, alisema inna fi habati saudaa shifau likulli dai, hakika kwenye dawa hii inayoitwa habatu saudaa kuna ponyo la kila ugonjwa. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaielezea habatu saudaa ya kwamba ina uwezo wa kuponya kila ugonjwa, hii inatufundisha nini? Katika Uislamu hakuna maradhi yasiyokuwa na dawa. Katika Uislamu hakuna tatizo lisilokuwa na ufumbuzi. Ukirejea vizuri Qur'ani, matatizo yako yote yanakwenda kupata ufumbuzi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na mimi ninaamini kupitia mafuta ya maziwa yatakayotolewa kesho, kila mmoja anakwenda kupata ufumbuzi wa matatizo yake. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah. Ndugu zangu, huu mti wa Arjuna unaitwa kwa nickname, unaitwa kuwa ni tajiri wa madini. Na maelezo haya si ya kwangu mimi, Google ameeleza kwamba Arjuna tree ni tajiri wa madini. Kwanza, mizizi yake ina uwezo wa kusafiri masafa ya mbali, lakini mizizi yake ina uwezo mkubwa wa kunyonya madini yaliyoko ardhini, madini ambayo yana msaada mkubwa katika afya ya mwanadamu.
Na ndiyo maana mabingwa wakubwa wakubwa waliobobea katika masala ya dini, masala ya utafiti wa kitiba, wamekuwa wanautumia huu mti wa Arjuna. Huu mti unafyonza madini yaliyoko ardhini, na ndiyo maana leo wanaita kuwa ni tajiri wa madini. Na nyinyi wenyewe mnafahamu kwamba mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo. Kila alichonacho mwanadamu kwenye udongo pia kinapatikana. Mwenyezi Mungu anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutokana na udongo tumekuumbeni, na katika huo udongo tutakurejesheni, na siku ya kiyama tutakutoeni kwenye huo udongo. Na ndiyo maana Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha akasema, lau lingekuweko jambo ambalo mwanadamu ana haki ya kujivunia, asijejivunia kitu kingine isipokuwa udongo, kwa sababu yeye ameumbwa kutokana na Adam, na Adamu alayhi salamu ameumbwa kutokana na udongo. Kwa mwanadamu anafanana sana na udongo. Na huyu mwanadamu lau angejua thamani ya udongo, basi matatizo yake yote yangepata ufumbuzi kutokana na udongo au kupitia udongo. Na ndiyo maana Dr. Sule kesho anakuleteeni Arjuna Tree, mti ambao ni tajiri wa madini na umefyonza madini yote yaliyoko ardhini ambayo yana msaada mkubwa katika kutengeneza afya ya mwanadamu. Madini ambayo yana msaada mkubwa katika kutatua changamoto alizonazo mwanadamu. Leo ukitazama ardhini kuna madini ya chuma, lakini pia kwenye Arjuna Tree hupatikana madini ya chuma. Madini ya chuma yana msaada gani? Tamna'u faqra damma, yana uwezo mkubwa wa kuzuia upungufu wa damu. Kwa wale wenye tatizo la kupungukiwa damu, waelewe kwamba wana upungufu wa madini ya chuma. Madini ya chuma yanapatikana ardhini, lakini pia yanahitajika katika mwili wa mwanadamu. Kesho tunakwenda kuyapata kupitia Arjuna Tree, tusemeni inshallah. Hii inamaanisha nini? Haya mafuta ya maziwa yana uwezo mkubwa wa kumtibu hata mgonjwa wa sikoseli. Ni miongoni mwa maradhi makubwa, maradhi ambayo madaktari wa kibaiolojia wamefeli kuyatibu. Na ndiyo maana nikakuelezeni katika Uislamu hakuna jambo linaloshindikana. Lakini ukitazama ardhini kuna madini ya calcium, lakini pia mwanadamu katika mwili wake ana madini ya calcium. Arjuna Tree imekuwa na uwezo mkubwa wa kufyonza madini ya calcium, na ndiyo maana madini ya calcium yanapatikana katika mafuta ya maziwa. Mwanadamu ana calcium, mafuta ya maziwa ndani yake kuna calcium. Mwanadamu ana magnesium, kwenye mafuta ya maziwa kuna magnesium. Kwa hiyo hata yale maradhi ya kibaiolojia kwa wale wanaosumbuliwa na presha, iwe ni presha ya kawaida au presha isiyokuwa ya kawaida, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala wanakwenda kutibiwa kupitia Zaitul Labani. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah. Majuzi hapa aliitwa mtoto wa kike, kisha akamiminiwa yale mafuta mkononi, akaambiwa aanze kuyapikinya. Akafikinya mafuta yale, lakini kuna baadhi ya watu tuliona wanapandisha mashaitani, na wale ambao hawakupandisha lakini walikuwa wana sihiri, wana miguso ya kichawi, kuna baadhi ya dalili waliziona. Wapo ambao walikuja hapa hali ya kuwa matumbo yao hayahisi chochote, lakini pale yalipokuwa yakifikinywa yale mafuta, tayari tumbo likaanza kuzalisha gesi na kukaanza kusikika miungurumo, na wengine wakabanwa haja kubwa. Zaitul Laban, mafuta ya maziwa. Lakini kuna baadhi ya watu walianza kuhisi vichezo katika miili yao. Hii inamaanisha nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ameweka siri nyingi kubwa kubwa katika mafuta haya ya maziwa. Na miongoni mwa siri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekeza kwenye mali ghafi hii, lazima muelewe Arjuna tree ni mti unalindwa na malaika, ni mti ambao unalindwa na majini. Tena wanaeleza Google, wanasema majini wanaolinda Arjuna tree aqwiyau ashiddau, ni majini wenye nguvu, ni majini wakali, hawataki mchezo. Na ndiyo maana huu mti Mwenyezi Mungu amezalisha mionzi, na kwenye mafuta yake pia kuna mionzi, na ndiyo maana yanafikinywa hapa, lakini habari anaipata mtu aliyoko mbali. Kwa nini Dr. Sule ameamua kuleta Zaitul Laban, mafuta ya maziwa? Kwa sababu wengi wanasumbuliwa na uchawi wa mionzi. Ni uchawi ambao waganga wengi wamefeli kuutibia. Kwa nini? Kwa sababu waganga wengi wanajiingiza katika shughuli za kutibu watu hali ya kuwa fani hii haijatanguliwa na maarifa. Hawajui, ukiwauliza uchawi wa mionzi hawajui, lakini ni uchawi mkongwe, ndio uchawi ambao alilogwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uchawi wa mionzi ni hatari sana. Unaweza ukatumia dawa ya kunywa, ikawa wewe unadhani ile dawa mubashara inakwenda kupambana na tatizo lililoko ndani ya mwili, kumbe tatizo haliko ndani ya mwili, tatizo liko nje ya mwili. Kinachokutesa wewe katika afya yako ni uchawi wa mionzi. Sasa wewe mwenye maradhi utazunguka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, utamaliza waganga na waganguzi, watumio vitabu na mitishamba, maradhi yako yatakuwa pale pale, kwa sababu una uchawi unaozalishwa na mionzi. Ndiyo maana unatumia dawa, ile dawa inakuwa ni habaan mansura, ni sawasawa na vumbi linalopeperushwa na upepo. Lakini unaweza ukawa una nuksi ambazo zimekuandama, kila unalolifanya linakuwa dhidi yako. Utatumia dawa za kuoga, utatumia dawa za kujipaka, utatumia dawa za kujifukiza, ukidhani kwamba zile dawa mubashara zinakwenda kupambana na tatizo lililoko katika mwili wako. Kumbe maskini ya Mungu, tatizo haliko katika mwili, tatizo liko nje ya mwili. Huo ni uchawi wa mionzi ndio unaokutesa. Utafeli katika milango ya mali, utafeli katika milango ya biashara, utafeli katika milango ya ndoa, utafeli katika milango ya kazi, utakuwa asfala safilin, ni wa chini kuliko walio chini. Utatumia dawa mpaka utaadapti yale mazingira ya dawa. Mtu akikusogelea anaona unanuka dawa za kienyeji, lakini tatizo liko pale pale. Kwa nini? Kwa sababu tatizo haliko ndani ya mwili wako, tatizo liko nje ya mwili. Kwa hiyo unapozitumia dawa, zile dawa hazifanyi kazi, inakuwa ni sawasawa na kazi bure. Ndiyo maana Dr. Sule anaamua kukuletea mafuta ya maziwa ambayo hutengeneza mionzi, na nyinyi wenyewe mlishuhudia jana. Mafuta yanafikinywa, lakini habari wanaipata walioko mbali. Mafuta yanawekwa pembeni, ile mionzi yake inapenya, inakwenda kumwathiri mwenye tatizo. Mimi ninaamini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa yeyote atakayechukua taklifa kuyapata mafuta ya maziwa siku ya kesho, anakwenda kutatua changamoto zake za kimaisha. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah. Huu uchawi wa mionzi ukoje? Kuna wengine wanadhani ni propaganda tu, hakuna kitu kinachoitwa uchawi wa mionzi. Wangapi wameshawahi kutazama video za Kinigeria? Wanyoshe mkono. Hawa wana act kitu ambacho ni true, ni ukweli. Anatokeza mchawi, anaibua mionzi kisha anatoweka. Ndivyo ulivyo uchawi wa mionzi. Na mchawi anapotaka kukoroga uchawi wa aina hii, cha kwanza kabisa lazima apate kitu kinachoitwa atharul matlub, vile vinasaba vyako wewe anayetaka kukuroga.
Na vinasaba inawezekana ikawa ni nywele zako. Na ndiyo maana hii leo tunashuhudia mtu analala akiwa salama, lakini kesho anaamka amenyolewa kichwa. Hawako watu wa aina hiyo? Hivi unadhani zile nywele zinapelekwa wapi? Wanakwenda kukuroga wewe uchawi wa mionzi. Lakini pia kuna wakati mwingine mtu kanunua nguo yake, ameivaa mara moja, mara mbili, mara tatu, ameifua, ameiweka kabatini au sandukuni. Anapotaka kuivaa kwa mara nyingine, anakuta ile nguo imekatwa. Nyumbani hakuna panya, hakuna mdudu wa aina yeyote anayeweza kutafuna nguo yake, lakini nguo imekatwa. Wewe unadhani kipande hicho kimepelekwa wapi? Wachawi wamekichukua, wamekiingiza maabara kwa ajili ya kukuroga wewe uchawi wa mionzi. Lakini wapo ambao wanalalamika, wanashtakia kupoteza nguo kwenye mazingira ambayo ni tatanishi. Zile nguo zimechukuliwa, zimeingizwa kwenye maabara ya kichawi kwa ajili ya kwenda kutengenezwa uchawi ili uweze kurogwa uchawi wa mionzi. Sasa uchawi wa aina hii, ndugu zangu, hauwezi kuutibu kwa kunywa dawa za kawaida, kujipaka dawa za kawaida, kuoga dawa za kawaida, kujifukiza dawa za kawaida. Mmekunywa sana dawa, mumeoga sana dawa, mumejifukiza, mumejipaka, lakini matatizo yako pale pale mpaka utumie dawa ambazo zinazalisha mionzi kwa ajili ya kwenda kupambana na uchawi wa aina hii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuleta tatizo la uchawi wa mionzi pasina kuliwekea ufumbuzi. Kama uchawi wa mionzi upo, basi hata dawa zinazozalisha mionzi na kwenda kupambana na tatizo la uchawi wa mionzi lazima zitakuwepo. Kwa hiyo una tatizo la kiafya, jitahidi siku ya kesho njoo uchukue Zaitul Laban. Una tatizo katika milango ya mali, umekuwa ukifanya juhudi kubwa kuitafuta pesa, lakini wallahi kile unachokitia mkononi kwa juhudi kubwa ulioifanya, wallahi hakilingani na ukubwa wa kazi ulioifanya. Mara nyingi yawezekana umeathiriwa na uchawi wa mionzi, umekaa katika milango ya mali. Wakati mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakujalia ukamiliki pesa nyingi, lakini pale unapozikamata matatizo yanaanza kupanga foleni. Likitoka hili na kuja lile, likitoka lile na kuja hili, kana kwamba haya matatizo ni kiumbe kilicho hai, kimepata hisia kwamba wewe umeshika pesa. Na wanawachuoni wanatuambia wakati mwingine matatizo ni kiumbe kilicho hai. Kwa nini? Kwa sababu mchawi anapotaka kukoroga wewe lazima atumie nguvu za giza, na nguvu za giza ndiyo mashaitani wa kijini hawa. Tunaambiwa ashaitani wasahiru qarinani, shaitani wa kijini na mchawi wa kibinadamu hawa ni washirika wawili. Iltaqaya fi ma'siyatillah, wamekutana kwa lengo la kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mchawi wa kibinadamu anashirikiana na shaitani wa kijini kukutia maradhi wewe, kuna maasi makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo binadamu hawezi kukuingizia wewe uchawi mpaka ashirikiane na shaitani wa kijini. Kwa hiyo shaitani wa kijini ndiye anayegundua ya kwamba wewe umeshika pesa. Akishagundua kwamba umeshika pesa, anaanza kuzalisha matatizo. Likitoka hili linakuja jengine, likitoka hilo linakuja hili. Wewe utatumia zile pesa ulizozipata kutatua changamoto zinazokusibu. Pesa zikimalizika na yale matatizo yanastopu. Kwa nini tusiseme kwamba matatizo yanahisi, matatizo yanafahamu? Yote hii ni kwa sababu ya uchawi wa mionzi. Kwa wale wenye matatizo katika milango yao ya mali, dokta atakuja kueleza utatumiaje mafuta ya maziwa kwa ajili ya kutatua changamoto ambazo zimekusibu katika mlango wako wa mali kupitia mafuta ya maziwa ambayo yanazalisha mionzi na kwenda kutatua changamoto zako. Lakini pia wako watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia maarifa ya kutosha katika kufanya biashara, wana experience ya kutosha katika kufanya biashara, na huenda biashara zao wamefungua si Sehemu ambazo wanahisi kuna mzunguko mzuri, na huenda hayuko peke yake, amezungukwa na wafanyabiashara wengine, lakini wallahi kazi yake yeye ni kushuhudia wateja wanakwenda kwa wenzie, na kama ni duka watalipita lile duka lake, wanakwenda duka la jirani, kana kwamba hawalioni, mpaka anajiuliza mimi na nini? Na wakati mwingine biashara yake yeye ina ubora mkubwa kuliko biashara ya jirani yake, lakini kinaachwa kilicho bora kinakwenda kununuliwa kisichokuwa bora. Huu ni uchawi wa mionzi ambao umeharibu biashara za watu wengi. Wallahi, kama hukuchukua maamuzi yaliyokuwa sahihi kupata Zaitul Laban, mafuta ya maziwa, wallahi siku zote wewe utakuwa ni mtu wa kumark time. Utafungua biashara yako min tulu'i alfajri ila ghurubi shamsi, toka jua la chomoza mpaka linakwenda kuzama, unashuhudia wenzako wanafanya biashara. Siku hadi siku utadropu, utafilisika, utaishia madeni, utahama mji. Hakuna sababu ya kukimbia mji. Allah subhanahu wa ta'ala hakuleta mitihani hii isipokuwa ametuonyesha ufumbuzi. Na miongoni mwa ufumbuzi wa kutatua changamoto zetu za kimaisha ni haya mafuta ya maziwa ambayo yamekamuliwa kutoka katika Arjuna tree. Dr. Sule mimi nimemfahamu miaka 25 iliyopita. Bingwa huyu, mwamba huyu ambaye kabobea ya tiba asilia, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Kwa mara ya kwanza mimi napata ukaribu na Dr. Sule tulipokuwa katika nchi za Khaliji, na kama anazungumza uongo atanikosoa hapa mbele yenu. Napozungumza nchi za Khaliji namaanisha UAE, United Arab Emirates. Tunakutana na Dr. Sule katika jiji la Abu Dhabi. Alikuwa amepata mwaliko, akialikwa na wakati huo alikuwa ni mfalme anayeihukumu Makamu Lain. Kuna mji unaoitwa Makamu Lain. Kaalikwa na mfalme Khalifa bin Zaid. Wakati huo alikuwa anaihukumu Makamu Lain, na baba yake alikuwa anaitwa Sheikh Zaid, alikuwa akihukumu nchi ya Abu Dhabi. Dr. Sule kaitwa rasmi kwa ajili ya kwenda kutibia Royal Family, ile familia ya kifalme. Lakini kama mnavyomjua Dr. Sule, mara nyingi sana yeye hupenda kuhudumia jamii ya watu wengi. Akaalika kongamano kubwa zaidi ya hili. Leo watu wa Mwanza mnamchezea dokta. Tunatangaza maredioni, magari yanapita yanatangaza, vipeperushi vinagawiwa, mnatangaziwa mtu muhimu kama huyu anakuja, lakini watu wanadogesha. Wallahi, usipojua thamani ya kitu, wakati mwingine makubwa yanaweza kukusibu. Dr. Sule anapata thamani kubwa katika nchi za Imarat, katika jiji la Abu Dhabi anaitisha kongamano kubwa zaidi ya hili. Na kongamano hilo lilifanyika katika eneo linaloitwa Nadi Baniyas kule Abu Dhabi. Na mimi nilikuwa nimekwenda kule kwa shughuli zangu. Nikapata habari kwamba kuna ndugu yako kutoka Tanzania amekuja. Nikahudhuria katika kongamano lile. Miongoni mwa zawadi alizokuwa akizitoa Dr. Sule wakati huo ilikuwa ni mafuta ya maziwa yanayokamuliwa kutoka katika mti wa Arjuna. Na kama kawaida yake huwa anafanya majaribio ili watu waweze kushuhudia kwa macho yao. Manake vitu vikiwa ni uhakika hakuna haja ya kufumba fumba. Waliletwa watu 7 wanaotokana na Royal Family. Hawa watu walikuwa wameparalyze. Wapo ambao walikuwa wana shalalul kulliya, wamepigwa na stroke ya mwili mzima. Lakini kuna wengine walikuwa wana shalalul juz'iyya, wamepigwa stroke ya upande mmoja. Alichokifanya dokta alisema niandalieni viti 7. Viti 7 vikawekwa pale. Kisha akadondoshea Zaitul Labani kwenye kila kiti. Yeye mwenyewe anajua, alikuwa na maneno yake anazungumza, hatoi sauti. Pengine hakutaka Abu Jadawi ayajue yale maneno. Kisha Wakaletwa wakakalishwa. Wapo ambao wana stroke ambayo ni ya mwili mzima, shalalul kulliya, lakini kuna wengine wana shalalul juz'iyya, wakakalishwa pale kama dakika 15 hivi, kisha akatoa amri wanyanyuke. Wallahi wabillahi watallahi, na kuwapieni kwa jina la Allah, wale walinyanyuka na wakatembea kwa miguu yao. Tusemeni la ilaha illallah. Wewe unaweza ukashangaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu huna iman. Hizi dawa hizi zikiambatana na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala zinakwenda kufanya makubwa katika maisha yako. Sasa niambieni, Mfalme Khalifa bin Zaid alifanya nini? Alimfanyia nini Dr. Sule baada ya kuonyesha muujiza mkubwa huo? Alipewa kibali cha kutibu tiba mbadala katika hospitali ya kitaifa inayoitwa Mustashfa Khalifa bin Zaid. Kafanya kazi hiyo takriban miezi 6 akiwasaidia wale ambao wameshindikanwa kupata zile tiba za kibiolojia. Na baada ya miezi 6 Khalifa bin Zaid akamfungulia ofisi kubwa katika mji unaoitwa Sharjah, katika mtaa unaoitwa Malik.